Bwana Yesu asifiwe tena, mtu wa Mungu, mahali popote pale ulipo, ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ametupa neema tena siku ya leo, ikiwa ni siku ya tarehe 30 ya Disemba 2025. Jina la Bwana lihimidiwe. Tunamshukuru Mungu sana aliyetupa neema na wakati huu tena, kwa sababu tuna uhakika ya kwamba imegharimu damu yake mwenyewe ili tuwe hai, imegharimu mkono wa Bwana mwenyewe ili tuwe salama. Huwa ninapenda kusema kwamba mazingira yale yale ambayo yaliwaua wengine, hayo hayo na sisi tumepitia au tumepita hayo hayo na tumekuwa salama. The hand of the Lord, mkono wa Bwana mwenyewe. So tunamshukuru Mungu sana kwa neema yake. Niseme tena kwamba magonjwa yale yale ambayo yaliua watu wengine, pengine tumeugua, hata na wewe inawezekana umeugua hayo, lakini umepona. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa neema yake. So this morning let's pray again and we will continue. My Father, tunasema asante kwa sababu ya neema yako Bwana this morning. Father, we thank you, we give you glory. Hallelujah, because you're worthy of it. Our Father, we thank you for this time that you gave us, oh Father. Oh, and now, Father, we here before you, seeking your face, oh God, seeking your glory, oh Father, to be upon us in the name of Jesus. Father, we thank you for everything. Baba, tunaomba kwamba Mungu mtakatifu ukatusafishe, Baba ukatuoshe kabisa kwa damu yako Bwana. Alfajiri ya leo tena Bwana, tunaomba neema yako iliyo kubwa sana na iwe juu yetu. Tunaomba Bwana kwamba mafunuo yako Roho Mtakatifu ukayaweke katikati yetu, ukayaweke wazi ndani yetu Baba, ukifunua maneno yako Bwana wangu, ukifunua na kuleta Bwana maarifa mbalimbali kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Namkemea shetani mharibifu ambaye huwa wakati mwingine anateka fahamu za watu wakati wa neno lako, inasambaratisha mipango, nia na madhumuni yake kwa jina lenye uweza, mamlaka na nguvu la Yesu Kristo Mwokozi. Baba, ninaomba tafadhali ukatamalaki katikati yetu Bwana. Roho Mtakatifu, speak to everybody now in the name of Jesus. Our Father, hallelujah. Tunakushukuru kwa sababu unakwenda kufanya kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ya asubuhi hii ya leo. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya neema yake ya pekee ambayo katika hiyo amekuwa pamoja na sisi, tumeendelea kulindwa ndani yake na kuendelea kutunzwa ndani yake katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ya neema yake. Namshukuru Mungu kwa sababu tumekuwa tukitembea katika utangulizi kwa muda mrefu. Tumetembea karibia miezi miwili, ni mwezi mmoja na siku nyingi tu. Lakini tunamshukuru Mungu katika ule utangulizi wa ujumbe huu wa nia ya Kristo, Roho Mtakatifu anataka tupite pale. Kwa wale ambao inawezekana ulikuwa hujaelewa, Roho Mtakatifu anataka tupite hapo. Kwa nini? Kwa sababu alitaka tuone jinsi ilivyokuwa na kwa nini tunapaswa kurudi uweponi mwa Bwana, tupate kuona na ni namna gani ambavyo sasa tunapaswa kurudi uweponi mwa Bwana, ili tutakapoona kule mbele sasa namna ya kurudi tujue ni nini kilikuwepo na ni nini ambacho kinapaswa kufanyika sasa na ni nini ambacho kinakuwa ni haki yetu baada ya kumwamini Kristo. Asifiwe Mwokozi Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya neema yake. So tumetembea, tumeona mwanadamu ni sura mfano na ni sura na mfano wa Mungu, na aliumbwa hivyo kwa sababu ya kutawala na kila kitu. Lakini tumeona pia kile kilichotokea, adui jinsi alivyofanya, alivyodanganya, na baada ya kumdanganya Hawa akaenda kumdanganya Adamu, na baada ya ule udanganyifu wote, kinachotokea ni kwamba Adamu anakuwa ameondolewa kwenye position yake. Kwa sababu gani? Na kimsingi si kwamba ameondolewa, amejiondoa kwenye position yake mwenyewe kwa kutokuyatii maneno ya Mungu. Mungu amemwambia fanya au usifanye, yeye akafanya. Alichoambiwa afanye hakufanya, na alichoambiwa asifanye akafanya. So akaenda opposite, anajaribu kuwa opposition kwa Mungu, anajaribu kuwa mpinzani. Kwa hiyo ikawa vigumu sana, akatoka mwenyewe kwenye nafasi yake, na baada ya kutoka kwenye nafasi yake, mtu aliyebakia pale kutawala vile vitu alibakia tu kuwa, yani ile nafasi kwa ujumla ambayo ilikuwa imebebwa na utukufu wa Mungu ikamuondokea, kwa sababu utukufu wa Mungu ulimuondokea. So kutoka pale kuna vitu tunaona Adam akaanza kuishi. Yesu na atusaidie sana.
Sasa kwa nini Yesu amekuja kutukomboa? Ni kuturudisha kwenye asili, kuturudisha kwenye nafasi, kuturudisha ndani ya uwepo wa Mungu, kuturudisha ndani ya utukufu wake, kuturudisha ndani ya neema ya Mungu tena kwa mara nyingine katika jina la Yesu. Kwa sababu hiyo naomba ujue kwamba Mungu hakuwa na mpango wa kukaa na wanadamu mbinguni. Ndio maana sasa baada ya mwanadamu kuharibu huku duniani, inabidi wale ambao watamwamini hawawezi tena kuendelea kukaa milele kwenye hii dunia. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya kile kifo cha kwanza, wao wana mahali walikoandaliwa, ambako ni wapi? Yale makao ambayo Baba Bwana Yesu ameenda kuyaandaa. Bwana Yesu asifiwe. Sana nataka ninasikia moyoni mwangu nizungumze kidogo kwa habari ya uchumi, kwa sababu hili jambo limekuwa linasumbua watu wengi sana, kwa habari ya kupata vitu duniani, kwa habari ya kupata vitu. Nilisema hivi, una kazi moja tu, kuna mambo machache tu ya kufanya kwa habari ya kupata vitu duniani. Hauhitaji kufunga na kuomba. Naomba unisikilize. Hauhitaji kuwa devil worshiper ndio ili upate vitu vya dunia, ndio upate vitu vya dunia. Hapana, you don't need to be a devil worshiper. No, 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 no. Hauhitaji kuwa devil worshiper ndio upate vitu vya dunia, kwa sababu vitu vya dunia is not belong to the devil. No, it's belong to Jesus, it's belong to God. Kwa hiyo ni muhimu ukajua kwamba vitu vya dunia hii hivi viko chini ya uwepo, viko chini ya mamlaka ya Mungu, ni vya Mungu. Na ndio maana siku moja atatoesha kila kitu, kwa sababu viko chini ya uwezo wake. Nachotaka nikukumbushe ni kwamba jitahidi kwa habari ya mambo ya kupata vitu vya dunia hii. Nisikilize, tazungumza kidogo, hatuzungumzi moja kwa moja kuhusu uchumi, lakini tazungumza kidogo tu hapa. Nini kinaweza kuwa kinazuia watu? Muhimu sana kukamata hii. Kumbuka, hata unapotaka kupata vitu, nisikilize, nilisema vitu vinne. Jambo la kwanza kabisa ambalo unahitaji unapotaka kuwa na vitu vingi duniani, jambo la kwanza kabisa mwanadamu uelewe, jitahidi uwezavyo, ishi maisha matakatifu, ishi maisha ya kumpendeza Mungu, ishi maisha ya kumfurahisha Mungu, ishi maisha ambayo ni faida kwa Kristo. Maisha yako yawe faida kwa Kristo. Ishi hayo maisha. Tunakwenda sawa sawa, ishi hayo maisha. Maana kuna watu wamekuwa wanadhani Mungu hawajibu, hawapatii watu mali. Sivyo, ila kuna vigezo vinavyotazamwa. Nitakupa mfano mmoja hapa mbele. Sikia, ishi maisha matakatifu kabisa. Achana na dhambi, achana na uovu, achana na uasi. Kilichomnyima Adam kula mema ya nchi ni nini? Ni uasi. So achana na uasi. Ndani ya moyo wako usiwepo uasi. Usiwepo uasi hata kidogo. Achana nao, achana na habari ya uasi. Ishi maisha ya kumfurahisha Kristo. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, au ngoja nimalizie hapo kwenye hiyo, nikuambia hivi, kwa nini unahitajika kuishi maisha ambayo ni ya kumpendeza Kristo? Sikiliza mpendwa, nataka uelewe hivi. Hakuna mtu ambaye anaenda sheli akachukue petroli ama diesel aje aweke kwenye gari ambayo iko juu ya mapipa. Haimfaidishi kwa chochote. Hakuna faida yote anapata kutokana na ile gari. Hakuna kitu cha namna hiyo. Kitakachofanyika ni kwamba anaichukua ile gari aipeleke kwa fundi itengenezwe kwanza, ndio iwekwe mafuta. Naomba nirudie ndugu, uelewe, iko hivi. Hakuna mtu anayechukua gari mbovu na kuipeleka na kuiletea mafuta akanunue, achukue hela aweke mafuta kwenye gari mbovu. Hakuna mtu anayefanya hivyo. Haifanyikagi hivyo. Hata wewe mwenyewe unajua ufanyagi hivyo. Ili gari yako ihudumie, uiweke mafuta, ni lazima iwe ni nini? Iwe ni nzima. Mwokozi Yesu atusaidie sana. Lazima iwe ni nzima, lazima iwe imepona, haina shida. Lazima iwe nzima. Kama sio nzima haiwekwi mafuta. Kwa nini haiwekwi mafuta? Kwa sababu haiwezi kuhudumia, haiwezi kukuhudumia. Hakuna mtu anayefanya kitu cha hasara. Tunakwenda sawa sawa. So angalia, kama maisha yako ya nje, haya ya nje. Ndio maana nilisema siku moja watu wanasema Yesu anakaa moyoni. Yesu anakaa moyoni na anatawala mpaka mwilini. Kama hajafikia hatua hii, kama maisha yako hajafikia hatua hii, sahau kuhusu mbingu, huwezi kuingia. Kama mwili wako haumtukuzi Kristo, huwezi kuingia mbinguni, huwezi, haiwezekani.
Ni muhimu ukajua. Kwa sababu hiyo, kama maisha yako yakiwa faida kwa Kristo, Kristo ana sababu ya kuhudumia, ana sababu ya kuaccommodate, ana sababu ya kufacilitate. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni faida yake, anafaidika na wewe. Sasa Kristo hafaidiki na chochote, alafu una kazi ya kumwomba akupe. Vigezo na masharti vinazingatiwa. Kwani mimi nimesema ni nyinyi mlisema? Ndio ni nyie. Kama vigezo na masharti vinazingatiwa. Kwa sababu hiyo Mungu hawezi kukuhudumia, hawezi kukupa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vile unaishi maisha ambayo hayamfaidishi yeye. Hawezi kukupa mali ili ukaendeleza ukahaba. Hawezi kukupa mali ili ukaharibu watoto wa watu, mabinti za watu huko. Hawezi kukupa mali ili uende ukaharibu hata hekalu lake mwenyewe, maana unalinywesha pombe linaharibika. Hapana. Nisikilize. Wakati mwingine Mungu anakuzuia kwa sababu anakupenda. Nisikilize. Ukiona unapata mali wakati unaishi maisha ya dhambi, ndugu, kumbuka umeikamata barabara ya jehanamu. Unapata mali na huna neema ya Mungu, huna Kristo ndani, tafuta hiyo kitu, kwa sababu mwanadamu kwa asili ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Anakuaga na kitu kinachoitwa majivuno, maana mwanadamu yote anapenda sifa. Kwa hiyo kwenye yale majivuno, anavyopata mali akiwa hana Mungu, yale majivuno yanainuka. Majivuno yale yanainuka. Kwa hiyo elewa, narudia tena, mwili wako unapokuwa ni faida kwa Kristo, atakayeuhudumia kwa mambo yote ni Kristo. Maisha yako, mwili wako unapokuwa ni faida kwa Mungu, utahudumiwa na mbingu. Kama mwili wako sio faida kwa mbingu, inawezekana Mungu asikupe hicho unachoomba. Yesu na atusaidie sana. Twende. Na Mungu kukupatia mali, wakati mwingine unaweza kuwa hauko kwenye neema ya Mungu na Mungu akakupa nia yake na madhumuni, Mungu akuvute. Yuko mtu anaitwa Kornelio, alikuwa tajiri, hakuwa maskini, akafanya akafanya akafanya, Mungu alimpa mali, akafanya, akatoa sadaka, akasaidia watu, akasaidia watu kwenye ile, Mungu akamvuta. Kwa hiyo kumbuka, kama ulikuwa una mali huna Kristo, na usio kwamba ni devil worshiper, unamhitaji Kristo. Kubali kutubu, ndio, kubali kumrudia Kristo. Anakuhitaji kwenye uwepo wake kuliko. Tuko sawa sawa? Anakuhitaji sana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili kwenye kule kuishi maisha matakatifu, jambo la pili, jitahidi sana, jitahidi sana uwe mwaminifu, kwa maana ya kumtumikia Mungu kwa hicho ulicho nacho, kiwe kwa ajili ya Mungu. Yaani jitahidi sana uwe unatumika kwa hivyo ulivyo navyo kwa Mungu. Jitahidi sana kuwasaidia wengine, siwe na kiburi na vitu kama hivyo. Lakini jambo la tatu, ishi ndani ya uwepo wa Mungu ili Mungu awe anakuongoza kwenye kila hatua. Ishi ndani ya uwepo wa Mungu. Usipende tu kuishi ili mradi, ishi ndani ya uwepo wa Mungu. Na jambo la nne, fanya kazi kwa bidii kila upatapo nafasi ya kufanya kazi. Wewe fanya kazi kwa bidii kabisa. Mungu anapokupa fursa, fanya kazi kwa bidii, fanyie kazi ile fursa vilivyo, fanya kazi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka kuzungumza na wewe jambo hili kwamba Mungu anapoamua ajibu maombi yako, ameamua kufanya biashara ya share na wewe. Anapoamua kukuokoa, ameamua kufanya biashara ya share na wewe. Mungu anachotaka akiprovide na wewe una supply. Tuko sawa sawa? Yaani ili ukae kwenye uwepo wa Mungu vizuri. Sikiliza. Anapo provide wewe una supply. Yeye ni provider, wewe ni supplier. Jamani, Bwana Yesu na atusaidie sana. Kwa sababu hiyo kumbuka, Mungu hata iko hivi. Ngoja niseme hiki kitu. Hata unapotaka kuchukua mkopo bank, wewe mwenyewe unajua na wewe ni shahidi kwamba wakati unapotaka kuchukua mkopo bank, huenda bank wakakupa nafasi, wakakupa semina ndogo ya ujasiriamali, namna ya kutumia ule mkopo. Kwa nini wanakupa ile semina? Ni kukufanyia maandalizi Anakufanyia maandalizi, wanakufanyia maandalizi ili usije ukawa ukaharibu, ukachukua mkopo ukaenda kununua perfume. Unachukua mkopo unaenda kununua body spray za laki kadhaa. Unachukua mkopo unaenda kushona suti. Yaani ili usije ukafanya hivyo, wanakupa kwanza nini? Wanakupa semina ndogo ya ujasiriamali. Hata taasisi za mikopo nyingi wanatoa kabisa hiyo semina kwanza, ili wanapokupa huo mkopo utumie kwa faida. Iko hivi mpendwa, vile vile ambavyo benki huwa wanafanya na Mungu huwa anafanya hivyo, kwamba unapotaka kupata vitu anatamani akupe kwanza maandalizi, akufanyie maandalizi. Mungu anaona moyo wako haujaandaliwa kumiliki hela. Ukipata hela wewe utaua watu. Ukiwa tajiri wewe utawaumiza watu wengine. Mungu anaona haifai hiyo, maana anakupenda wewe kuliko anavyoona una starehe. Ngoja niseme hivi, anakupenda wewe kuliko starehe yako. Anakupenda wewe kuliko vile unavyoishi duniani. Anakupenda wewe zaidi kuliko maisha yako. Sikia, kwa sababu hiyo hataki upotee. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anaweza akakuzuilia, unaomba kweli na usipate. Kwa sababu gani haupati? Ni kwa sababu hujafanyiwa maandalizi. Na kwa bahati mbaya sana, kwa sababu unakuta hatuelewi hili, tunataka tuombe na Mungu ajibu. Kwa wale ambao wanaomba Mungu awape vitu, lazima uhakikishe Mungu amekufanyia maandalizi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna utofauti kati ya mafanikio na baraka. Baraka ni mamlaka ya kupata vitu, na hii inaambatana na uwepo wa Mungu. Na mafanikio ni matokeo ya kazi, ni matokeo ya utafutaji, ni matokeo ya mchakato unaofanya. Mafanikio. Na kuna tofauti ya mafanikio na urithi. Kwa hiyo ni muhimu ukaelewa kwamba kuna utofauti kati ya mafanikio na baraka. Mafanikio ni kufanikiwa kwenye kile unachokifanya ukapatapata. Tuko sawa sawa. Kama unatafuta ukapata, hayo ni mafanikio. Na inaweza kuwepo kwa mtu yoyote. Lakini neno baraka, baraka zinatembea na uwepo wa Mungu na utukufu wa Mungu, haziendagi kienyeji. Na baraka zinaambatana na mambo yote ya rohoni na ya mwilini, kwa maana ya kwamba ndani yake kuna ulinzi, kuna usalama, kuna uzima wa ndani na wa nje. Baraka zinaambatana hivyo. Yesu asifiwe. Wewe nazungumza na wale watu ambao huwa wanaomba Mungu awape vitu. Wenye habari ya kupata vitu, wala huna haja ya kufunga na kuomba. Fanya mambo manne niliyokuambia hapo, na ukishafanya mambo manne, jambo la mwisho kabisa la tano, kubali Mungu akufanyie maandalizi kwanza. Mwambie Bwana, nitengeneze niwe faida yako. Nikishakuwa faida yako, wewe unajua ninahitaji haya. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, ninazungumza nao asubuhi ya leo ni wale watu ambao wanaomba Mungu awape vitu. Nakwambia fanya haya mambo manne niliyokuambia hapo mwanzo, hapo juu nimekuambia mambo manne, na la tano nimekuambia Mungu akufanyie maandalizi. Kwa sababu gani? Mungu anapoamua kukupa vitu, ameamua kufanya biashara na wewe, ameamua kufanya share na wewe. Yeye atakuwa ni provider na wewe ni supplier. Kwa hiyo kama anaona kwamba kuna pale mbele kuna mahali ambako utakosea, utaharibu, Mungu hakupi. Utaomba Mungu akupe hela ziwe nyingi, anakupa kidogo za kula. Kwa nini? Kwa sababu anajua utakosea pale. Narudia tena, anakupenda kuliko anavyopenda maisha yako. Yesu atusaidie sana. Kwa sababu hiyo, elewa, Mungu kuna vitu vingine hatajibu kama hujafanyiwa maandalizi. Kama moyo wako hujaandaliwa kumiliki hela, Mungu hawezi kukupa hela. Lazima moyo wako kwanza umefanyiwa maandalizi ya kumiliki hela. Wewe, kuna watu ambao wamekuwa wakiomba mpaka wanaanza kulalamika mbele za Mungu, Mungu hajajibu maombi yao kuwapatia hela. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu Mungu anaona moyo wako haujafanyiwa maandalizi, moyo wako hauna tohara. Pale mbele utapandisha kiburi, utamsahau. Utamsahau. Na Mungu anawaambia wana wa Israeli kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, anawaambia utakapoingia kwenye ile nyumba, kwenye ile nchi na kukaa kwenye nyumba ambazo hukujenga wewe, kula na kushiba, anasema jiangalie nafsi yako, usije ukamsahau Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Kwa sababu hiyo nataka uelewe mpendwa, wewe ambaye umekuwa unaomba Mungu akupe vitu, nisikilize, unahitaji kufanyiwa kwanza maandalizi. Yaani before uombe kupatiwa vitu, omba kwanza maandalizi. Sasa namuona mtu anaitwa Suleiman. Suleiman Anaomba Mungu anapomwambia omba chochote unachotaka, badala ya kuomba mali na nini na nini, anaomba Mungu nipe hekima. Kwa lugha nyingine, nataka wewe uwe ndani yangu ukifanya maamuzi ya kuongoza hao watu. Anapofanya vile, Mungu anambia kwa kuwa ukuomba mali na vitu vingine vya dunia, nitakachokifanya na hizo nitakupa na zaidi, na kabla yako hajakuwepo mtu kama wewe, na baada yako hatakuwepo mtu kama wewe. Kwa nini? Wewe umefanya kitu cha tofauti. Yesu asifiwe. Mwanadamu unahitaji maandalizi. Ndugu mpendwa, ambaye unaomba Mungu akupe hela, Mungu akupe mali, unahitaji kufanyiwa maandalizi. Kumbuka, watu wengi sana hata wanapopata tu mafanikio ya kawaida, mali tu za kawaida, hata wale ambao hawajamwamini Kristo, wale ambao hawajamwamini Kristo, kila anapopata mali, kila mali ina ulinzi wake. Inawezekana kila mali, hakuna mali inayokaa tu ovyo ovyo. Kila mali ina ulinzi wake, kila utajiri una ulinzi wake, kila utajiri una usimamizi wake. Wengine wamepata mali kwa njia ya Freemason. Freemason ndio walinzi wa hiyo mali. Ili iendelee, inabidi atii masharti ya Freemason, inabidi atii masharti ya Illuminati, inabidi atii masharti ya Skull and Bone. Ili aendelee kuwa na mali, lazima afuate masharti yao, maana wao ndio walinzi wa hiyo mali, ndio wasimamizi wa hiyo mali, ambaye yeye sio devil worshipper. Kwa maana hiyo kwamba yeye ni mwanachama wa Freemason ama Illuminati ama Skull and Bone, kama yeye sio mwanachama wa hayo, yeye anakuwa kama hajamwamini Yesu. Unakuta ana kairizi kake ndani, hakai tu kienyeji. Kama ana irizi, basi ana mzee wa kwao huko anayemuita wa ukoo, ambaye huwa anampigiaga simu, anaenda kwenye kaburi lake, naye na huo ndio hiyo mizimu ya kwao na walinzi wa mali yake, ili aendelee kuwepo, ili aendelee kuexist. Anakuwa mlinzi wao ni ile mizimu. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo wewe ambao unahitaji wewe mwenye Yesu, na wewe ulinzi wa hiyo mali ni Yesu, yeye ndiye msimamizi, ni Yesu. Sasa akiona kwamba akikupa mali mtapishana, hakupi. I'm talking to men that believes in Jesus, but they need to be rich. Wale watu ambao wamemwamini Yesu na wanataka kuwa matajiri, elewa, unahitaji kufanyiwa maandalizi kwanza. Kama hautafanyiwa maandalizi ya moyo wako, kama inavyofanyika semina ya ujasiriamali, na Mungu naye uandae moyo wako au tengeneze ufae kumiliki mali. Maana sio kila moyo unafaa kumiliki mali. Mwingine ukimiliki mali unaharibika. Maana iko hivi, mwanadamu anaharibiwaga na vitu viwili wakati mwingine. Kuna mwanadamu ambaye ana kategori mbili. Mwanadamu anaweza kuharibiwa na kuishiwa sana akaharibika. Ni nyinyi Waswahili mmesema ishiwa tujue tabia ya mke wako, lakini wakasema pata mali tujue tabia yako, pata hela. Kwa nini? Kwenye kupata mwanadamu anaweza kuharibika, na kwenye kukosa mwanadamu anaweza kuharibika. Kwa sababu hiyo sasa unahitaji kufanyiwa maandalizi kwanza. Unahitaji, kwa sababu kuna vimbegu vinakaaga ndani ya moyo ambavyo hata mwanadamu mwenyewe mwenye huo moyo hajui kama vipo, mpaka vinahitaji atmosphere fulani ili viamke, ili viwe active. Vinahitaji atmosphere fulani, vinahitaji hali fulani ya hewa. Kwa hiyo vile vimbegu vya kiburi na majivuno na dharau kwa watu wengine vipo tu ndani, vinasubiria nini? Hali ya mafanikio ikiingia tu, vile vijidudu vinaamka, vile vimbegu vinaota. Ninyi mnasema viwavi jeshi vinaamshwaga na atmosphere fulani, waga ni mayai yako yanasubiria hali fulani ya hewa ili yaanguliwe. Sasa kama ni hivyo, hiyo hali ya hewa itakapokuja, viwavi jeshi vitaamka na Mungu anaona. Kwa sababu hiyo anazuia. Kama anajua ukipata hela utaharibika, anaona bora ukae hapa katikati, usipate usikose, ukae hapa. Kwa hiyo kuna wanaoharibiwa kwa kufurahi sana na kuna wanaoharibika kwa kuchukia sana. Akifurahi sana anafanya vibaya, na akichukia sana anafanya vibaya. Inategemea. Jamani, Bwana Yesu asaidie sana. Tusome kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza. Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako, utakaposikia, utakapoyapata maelekezo yake, anasema kwa bidii utunze, uyatunze hayo maagizo na kuyafanya hayo maagizo yake yote nikuagizayo leo.
Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Anasema na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata, zitakufuata na kukupata. Anasema usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Hey, chanzo cha kupata mali, kabla hujaanza kuomba upate, chanzo cha kupata mali, chanzo chake ni kutii neno la Mungu, ni kuisikia sauti ya Bwana, ni kuamua kuishi, ni kuishi maisha matakatifu. Chanzo cha msingi. Yesu asifiwe. Chanzo cha msingi, maana yeye ndiye akupa nguvu za kupata utajiri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anahitaji akufanyie maandalizi kabla hujaendelea kufunga na kuomba Mungu akupe vitu. Rudi msalabani, mwambie Baba, nitengeneze, nataka kuwa faida yako duniani. Akishakwambia nimekutengeneza, omba mali. Na kama hata kuambia hivyo, wewe endelea kuomba, endelea kuomba, Baba nitengeneze. Utashangaa vitakuja, unafanya kazi, unapata, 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 unapata. Kwa sababu Mungu anafanya maandalizi, anakutengeneza. Kumbuka, Mungu anakupenda kuliko anavyopenda maisha yako. Kwa sababu hiyo, tunarudia tena, kwa sababu hiyo hataki upotee. Kama hataki upotee, ndio maana kuna wakati unaomba na Mungu hakujibu. Kwa nini? Kwa sababu anajua utaharibika. Na wakati mwingine kwenye kitabu cha Yakobo, tumalizie hapo kwa leo. Najua tumetumia muda mrefu zaidi, lakini tumalizie hapo tukapata nafasi ya kuomba. Unahitaji maarifa mpendwa, katika jina la Yesu. So soma kitabu cha Yakobo pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sura ya 4 mstari wa 3, anasema Yakobo 4:3, hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Tunaombaje vibaya? Tunapiga makelele ama vipi? Tunaomba vibaya kwa sababu nia za mioyo yetu sio salama. Sikia, mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Unaomba Mungu akupe gari kwa sababu watu wanakutimulia mavumbi barabarani. Pole. Mungu anaona akikupa gari, wewe sio tu mavumbi, utafika mahali kuna maji na kuna watu, utapunguza, utakanyaga, utawaloanisha watu. Ni mfano tu nimetoa. Mungu anaona kwamba bado hujafanyiwa maandalizi kuweza kumiliki hicho kitu. Kwa hiyo Mungu anataka kufanyia kwanza maandalizi kupata. Jamani, unahitaji, ni mchakato, unahitaji utengenezwe kwanza. Kwa hiyo ambaye unaomba mali kutoka kwa Mungu, unahitaji kutengenezwa kwanza. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu akubariki mno. Naomba Mungu akupe neema ya kuelewa mambo haya na uyaishi. Mwaka 2026 ambao tunautarajia, siku hizi mbili zilizoko hapa kwa maana ya leo na kesho, nikuombe hivi: badili mtazamo wako, tafuta kutengenezwa na Kristo. Kuna maombi mengine umeomba, hata mengine ni ya kihuduma, hata sio ya kupata mali. Umeomba Mungu akupe neema uinuliwe kihuduma. Maana kuna watu wao wanaomba kuinuliwa kihuduma. Sasa sijajua ni kwa nini. Takuambia wakati mwingine. Kuna watu wanaomba kuinuliwa kihuduma. Sasa unaomba Mungu akuinue kihuduma, lakini Mungu unashangaa miaka inaenda inaenda, ni kwa sababu anajua akikuinua ukafika kwenye ile level ambayo unataka kufika utaharibika, maana moyo wako hauna tohara, ijapokuwa wewe ni mtumishi. Sikiliza tu, kwa mtumishi wa Mungu haimaanishi moyo wako wewe ni kiumbe kipya. Unaweza kuwa ni mtumishi na sio kiumbe kipya. Kama hutaki kuelewa hili, nenda kasoma kwenye kitabu cha Isaya. Koreshi. Kwani Koreshi alikuwa amefanya nini? Koreshi alikuwa ni Mwajemi yule jamaa. Kwani Mwajemi? Anasema mtumishi wangu niliyemshika mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza pendwa mtumishi wa Mungu, naomba uelewe, unaomba Mungu akuinue kihuduma, unahitaji kutengenezwa, unahitaji kutengenezwa. Lakini achana na mambo ya kuomba Kuinuliwa kihuduma. Nitakwambia wakati mwingine. Yaani achana hiyo mambo, wewe omba kutengenezwa. Mungu anajua. Narudia tena, omba kutengenezwa, mtumishi wa Mungu. Achana hiyo maombi, unafunga na kuomba Mungu akuinue. Achana hiyo biashara, unapoteza muda. Unapoteza muda. Nitakuja kukuambia Roho Mtakatifu kitu ambacho aliniambia. So let us pray this morning again in the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo Bwana tungali mbele zako tena, Mtakatifu Mungu wetu. Asante kwa nafasi, muda na saa uliyotupatia. Bwana, kukaa machoni pako, miguuni pako Mfalme, ili uweze kuzungumza nasi, ili uweze kutuhudumia. Baba, tunasema asante kwa sababu umezungumza nasi tena kwa mara nyingine. Maana hakuna wakati hata mmoja ambao umewahi kutuita ukatunyima chakula. Lakini kila ulipotuita Bwana ulitufanyia maandalizi ya meza nzuri sana. Na hata sasa Bwana Yesu umezungumza na moyo wangu, umezungumza na moyo wa mtu mmoja. Baba, katika jina lenye thamani kubwa sana la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai, tuko mbele zako Bwana katika majira haya tukiomba kwamba Mungu mtakatifu Bwana Baba, tunaomba matengenezo. Nakuomba Bwana Yesu ukatutengeneze. Nakuomba Bwana mabwana ukatutengeneze, mfalme wa amani. Tupe kuwa kile ambacho mfalme ulikitarajia. Tupe kuwa kile ambacho Bwana ulikitengeneza. Baba, katika jina la Yesu, naomba Bwana Yesu ukatuunde, ukatutengeneze kabisa kwa upya. Baba, tuwe kile ambacho Mungu mtakatifu ulikikusudia duniani. Baba, katika jina la Yesu tunaomba kuwa kusudi lako duniani ya Bwana Yesu tutengeneze. Naomba tengeneza wanaume, tengeneza wanawake, tengeneza wazee, tengeneza vijana ya Bwana. Baba, tuwe kile ambacho wewe unakikusudia duniani kwa jina lenye thamani kubwa la Yesu Mwokozi. Bwana Mungu mtakatifu, ninakuomba ya kwamba Jehova ukatutengeneze mfalme. Bwana wa Bwana, nakuomba Mungu mtakatifu, Bwana wangu, tutengeneze mfalme wa utukufu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ukatutengeneze kabisa katika jina lenye uweza na mamlaka. Yesu Kristo Mwokozi, mwamba na nguvu zetu. Baba, tunakuomba tutengeneze Bwana mabwana. Mungu mtakatifu, ninakuomba sana kwamba Bwana wangu ukatutengeneze Baba, ukatuunde kabisa. Mungu mwenye haki, Mungu mwenye uweza na mamlaka. Baba, tunakusihi tengeneza Bwana mioyo yetu mfalme. Bwana, ukatutengeneze Bwana mabwana, tuwe kile ambacho wewe ulikikusudia Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, kuna kile ambacho ulikikusudia, kile ambacho ulikitaka. Yesu, tutengeneze hivyo Mungu mtakatifu, Bwana wangu na baba yangu, katika jina lenye nguvu na takatifu mno la Yesu Kristo Mwokozi. Bwana wangu, ninakuomba Baba ukatutengeneze mfalme. Baba, ukatuunde Bwana, ukatutengeneze kabisa Bwana mabwana, tuwe kile ambacho ulikitarajia Baba, katika jina la Yesu tunaomba neema yako Mungu mwenye haki. Tunakuomba Bwana mabwana ukaunde mtu mmoja mmoja. Tengeneza Bwana mabwana, Mungu mtakatifu, katupe neema ya Bwana ya kuishi utakavyo katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu, tutengeneze upendavyo Mungu mwenye haki, Mungu mwenye uweza na mamlaka, tutengeneze upendavyo Bwana mabwana. Baba, vile ambavyo unaona itakuwa faida kwako, vile ambavyo unaona itakufurahisha wewe Bwana wangu, hivyo ndivyo katutengeneze Mungu mtakatifu, wewe Bwana wa Bwana. Baba, maisha yetu duniani humu Bwana yawe faida kwako. Tutengeneze hivyo Mungu mwenye haki, tutengeneze hivyo Mungu mwenye uweza, tutengeneze hivyo Mungu mwenye mamlaka, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana mabwana, Mungu mwaminifu mtakatifu, Bwana uketie patakatifu sana, Jehova, ninaomba neema yako Bwana na iwe juu yetu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Bwana, ninakuomba tafadhali ukatutengeneze mfalme, Bwana, vile utakavyo, vile upendavyo. Yesu Kristo Mwokozi, nakuomba Baba ukatufinyange Bwana. Baba, tutengeneze Mungu wetu, tutengeneze Bwana vile utakavyo. Bwana, tuwe faida yako duniani, tutengeneze Bwana mabwana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wangu, tutengeneze vile utakavyo, tufinyange Bwana vile unaona ni vyema, vile unaona inafaa, katika jina lenye nguvu na la thamani mno la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Bwana mabwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na baba yangu, kwa jina takatifu la Yesu Mwokozi, mwamba na nguvu zetu, ninakuomba Bwana wangu na baba yangu, ninakusihi sana kwamba Jehova Mungu mtakatifu Bwana ukatupe neema Bwana wangu na baba yangu katika jina lenye nguvu la thamani la Yesu Kristo Mwokozi. Baba, tutengeneze Bwana. Tunajua Bwana kwa akili zetu huenda hatuwezi na hatutaweza, lakini Mungu mtakatifu tunajua kwamba wewe una uwezo wa kufanya yote katika jina la Yesu.
Una uwezo wa kufanya yote Bwana Yesu. Tunakusihi Mungu mtakatifu kwamba Bwana ukatutengeneze. Bwana Mungu mtakatifu, unda kabisa moyo wa mtu mmoja mmoja. Baba, tutengeneze mfalme. Bwana, ukatupe kuwa kile ambacho ulikitarajia. Tutengeneze Bwana, tupe kuwa kile ambacho ulikitaka duniani. Yesu, katutengeneze Bwana kwa uweza wako, kwa mkono wako wenye nguvu. Mungu mtakatifu katutengeneze Bwana. Baba, tengeneza mtu mmoja mmoja. Wako watu ambao Bwana wameelewa maneno haya na wanaomba saa hii Baba, katika jina la Yesu, naomba neema yako Bwana, naomba mkono wako ulio hodari, mkono wako wenye nguvu Bwana Yesu. Bwana, ukatende Bwana kazi yako ndani yetu, ukatutengeneze Bwana Yesu, tufinyange upendavyo katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana mabwana, Mungu mwaminifu, Mungu mtakatifu, katika jina lenye thamani kubwa mno la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu Mungu mtakatifu, ninakuomba sana kwamba Bwana wangu tutengeneze. Yesu, tupe kukufurahisha. Yesu, tupe kukupendeza katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba sana Mungu mtakatifu, Bwana wangu na Baba yangu, nakuomba Baba ukatutengeneze mfalme. Bwana wangu, tupe kuwa furaha yako duniani Bwana Yesu, katupe kuwa shangwe ya moyo wako Bwana mabwana. Baba, tupe kukufurahisha wewe Bwana, tuishi kwa ajili yako mfalme. Bwana duniani ukatupe neema ya kuishi kwa ajili yako, tuishi kwa faida yako Bwana. Baba, ukafaidike kwa kuwepo kwetu duniani. Yesu, ufaidike Bwana, moyo wako ufaidike wewe Bwana, ufurahishwe na kuwepo kwetu duniani, moyo wako ukafurahishwe Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, mimi ninakuomba sana kama Mungu mtakatifu katutengeneze Bwana wangu. Baba, tufinyange kabisa vile utakavyo katika jina lenye uweza, mamlaka na nguvu, Yesu Kristo Mwokozi. Ninakuomba sana Bwana wangu Baba, nakuomba Bwana ukatupe neema, tupe kuishi kwa ajili yako, tupe kukuishia wewe Bwana, katika jina la Yesu Mwokozi wa ulimwengu, ukatupe kuishi kwa ajili yako mfalme wa utukufu, Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana Mungu mtakatifu, Baba yangu, naomba Bwana ukatutengeneze, ukatupe kuishi kwa ajili yako mfalme, kwa jina la Yesu. Baba, tunaomba neema yako Yesu, tunakuomba Baba ukatufanyie matengenezo. Yesu, tengeneza mioyo yetu Bwana, kwa jina la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu wa Bwana, ninakuomba Baba ukatutengeneze Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba, ninaomba neema yako mfalme. Bwana Yesu, katutengeneze upendavyo. Yesu, tupe kuwa furaha yako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, katika jina lenye nguvu na takatifu mno la Yesu Kristo, Baba yangu, ninakuomba Bwana mabwana, kwamba Mungu mtakatifu Bwana ukatupe neema. Yesu, tunakuomba Bwana ukatutengeneze. Yesu, tupe kuwa furaha yako duniani. Baba, ukafurahishwe mno na kuwepo kwetu duniani. Baba, kuwepo kwetu duniani ikawe furaha ya moyo wako. Yesu, ukafurahishwe Baba, ukafurahishwe na kuwepo kwetu duniani Bwana. Moyo wako ufurahishwe Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba mno kwamba ukatutengeneze, kwamba Bwana ukatufinyange. Yesu, tupe kuwa furaha yako kwa jina lenye nguvu la Yesu. Baba yangu na Mungu wangu, nakusihi Bwana Mungu mtakatifu Jehova, ya kwamba Bwana mabwana Mungu mtakatifu Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu, mimi ninaomba neema yako mfalme, ninaomba Bwana mkono wako ulio hodari, mkono wako wenye nguvu Bwana Yesu Kristo Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Nakuomba Bwana wa Bwana Mungu mtakatifu Jehova, Bwana wangu na Baba yangu, katika jina lenye uweza na mamlaka, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mungu wangu na Baba yangu, ninakuomba Bwana Yesu ukatende. Yesu, tumekuja alfajiri ya leo Baba, tunakuhitaji wewe, wewe tunakuonesha huku Baba, tunaomba neema yako. Nakuomba Bwana Yesu ukafanye makao yako ndani yetu Bwana, paka mahali pako pazuri upendapo kukaa Baba, ukafanye makao yako ndani yetu Bwana, ukae ndani yetu mfalme wa utukufu, Bwana wangu na Baba yangu, katika jina lenye thamani kubwa sana la Yesu Kristo Mwokozi.
Wa ulimwengu, e Bwana mabwana, Mungu mtakatifu, Bwana wangu na Baba, ninakusihi sana Mungu mwenye haki kwamba Bwana wangu ninakuhitaji wewe Baba, ukafanye Bwana makao yako ndani yangu. E Bwana, unipe neema na mimi nikae ndani yako, ukae ndani yangu e Bwana, na mimi nikae ndani yako. E Bwana wangu na Baba yangu Yesu, ukafurahishwe na kuishi kwetu duniani, ufurahishwe na kuishi kwangu duniani. E Bwana Baba, nakuhitaji wewe, naomba ufanye makao yako ndani yangu Baba. Ninaomba ujazo wa Roho Mtakatifu e Bwana, nahitaji kujaa kwa Roho Mtakatifu e Bwana. Baba, tujaze wako watoto wako mbalimbali Baba, tunakuonesha kwa alfajiri ya leo rakamando riabashaka. Roho wa Bwana, ninakuomba ukabubujike ndani ya watu wako e Bwana, ukabubujike ndani ya watu wako. Roho Mtakatifu wa Bwana, naomba ukamiminike ndani ya watu wako e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho wa Bwana, ninaomba neema yako na imiminike, neema yako Bwana ibubujike ndani yetu e Bwana, tujaze Roho Mtakatifu e Bwana Baba, tukajae na kufurika zaidi kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. E Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, e Bwana wangu na Baba, mimi nakuomba Mungu mtakatifu, Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mimi ninakuomba Baba ukatujaze Baba, tujae kwa Roho Mtakatifu, tujae Bwana Baba, uwepo wako ukatufunike kila mahali tunapokuwa, kwa jina la Yesu. Uwe pamoja nasi e Bwana Yesu, tembea na kila mmoja wetu Yesu, mlinde kila mmoja wetu. Naomba Bwana utukufu wako utembee nasi e Bwana, ukatulinde ndani ya uwepo wako kwa jina lenye nguvu na takatifu mno la Yesu Kristo. Baba yangu, tutengeneze Yesu, tupe kukuishia wewe Baba, tengeneze mwanaume na mwanamke yule Yesu, mtengeneze, mpe kukufurahisha e Bwana, na kuishi maisha matakatifu kwa jina lenye nguvu la Yesu Mwokozi na Baba yetu. Baba, ninaomba neema yako e Bwana Yesu, ninakusihi kwamba Bwana Yesu, naomba neema yako Bwana wangu na iwe pamoja na kila mmoja katika jina la Yesu, ukatupe kuishi kwa ajili yako, ukatupe kuishi kwa faida yako Baba. Tunaomba uwepo wako, tunamhitaji Roho wako Mtakatifu Bwana, katika jina la Yesu. Tena Baba, alfajiri ya leo Baba, tumekuja kwako Mfalme, tukiomba Bwana neema yako aiwe pamoja nasi, aiwe juu yetu e Bwana. Roho Mtakatifu wa Bwana kuomba Baba ukawe pamoja nasi. Tena Baba yangu nakuomba sana ukatembee na kila mtu aliye mgonjwa. E Bwana, yuko mtu ambaye anaumwa, anasumbuliwa, mapigo ya moyo yanasumbua. Yesu, ninakuomba kutulia kwa jina la Yesu aliye hai. Hiyo roho iliyomvamia imwache kuanzia leo, natangaza imwache kwa jina la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu wa Bwana, na yule ambaye alifanyiwa operation lakini kidonda kimekataa kupona, Bwana nasikia maumivu, Yesu nakuomba ponya kwa jina la Yesu, akaponywa katika jina la Yesu. Baba, naomba uzima wako na uwe ndani yake Bwana Yesu, ukamponye huyo mtu, ukamponye huyo mtoto Yesu, nakuomba ponya kabisa, ganga e Bwana, walio wagonjwa waponye kwa jina la Yesu, waponye kwa jina la Yesu, waponye Bwana Yesu, ninakuomba e Bwana, wanahitaji neema yako na nguvu zako, jaza tena uweza wako na ndani yao uwepo wako na utembee nasi kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, ninaomba fanya upya katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. E Bwana wangu na Baba yangu, naomba neema yako Mfalme, naomba uweza wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, ninalitukuza jina lako Baba, ninaliinua jina lako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya watoto wako, bariki kazi ya mikono yao, wabariki Bwana waingiapo na watokapo. Yesu, wape kufanikiwa E Bwana, wape kufanikiwa na kupata e Bwana, kwa jina la Yesu. Naomba uwe pamoja nao, wape neema ya kupata vingi katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, asante kwa matendo yako, ni katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Katembea nao Bwana unapoondoka kwenda makazini. Yesu, tembea na wao, ukawe pamoja nao Bwana katika vyombo vya usafiri na kila mahali, ukawafikisha salama na kurudisha nyumbani salama katika jina la Yesu. Roho za ajali, roho za kafara hazitakupata wewe, roho za mauti hazitakupata kwa jina la Yesu. Awe salama huyo mtu, akalindwe, mauti isimsogelee wala nyumba yake, kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, naomba wakalindwe wawe salama, for the glory of the name of our Lord and Savior Jesus. Father, naomba utende kwa utukufu wako katika jina la Yesu, amen. Naomba nikukumbushe kwamba Ahadi za Mungu hazitegemei akili yako kutimia. Bwana niseme tena, ahadi za Mungu hazitegemei akili yako kutimia, hazitegemei akili yako ili zitimie, hazitegemei maoni yako ili zitimie. Ahadi za Mungu zinategemea vigezo. Na maana akamwambia Zerubabeli, hili ndio neno la Bwana kwa Zerubabeli kwenye Zakaria 4:6, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wangu. So ahadi za Mungu hazitegemei akili yako, hazitegemei maoni yako ili zitimie, zinategemea Roho wa Bwana, maana ndiye anayezitimiza. Mungu akubariki, uwe na siku njema.